Neno lako liende katika jina la Yesu, likawafikia walengwa, likawafikia walengwa, likawafikia walengwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa milele. Hebu shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Hebu shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Hebu shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Tukuza Bwana kwa mikono yako. Piga yowe na shangwe na filimbi za Bwana. Shangilia Jehova, shangilia Bwana. Piga yowe na vigelegele kwa Bwana. Leo tuna heri kuwa mbele za Bwana. Leo tumefanikiwa kuwa mbele za Bwana. Oh, asante Bwana. Hautarudi jinsi ulivyokuja, maana Yesu yu hai. Oh, haleluya. Gloire à toi Jésus. Gloire au Seigneur.
Sifa ni zako.
Amen. Amen, amen, amen. Haleluya.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie hautarudi kama ulivyokuja.
Hautarudi kama ulivyokuja.
Kwa sababu Yesu yuko hapa.
Kwa sababu Yesu yuko hapa.
Kwa sababu Yesu yuko hai.
Kwa sababu Yesu yuko hai.
Hautarudi jinsi ulivyokuja.
Hautarudi jinsi ulivyokuja.
Inuka tusome neno la Mungu kwa dakika chache na tuingie kwenye mlango wa neno letu la leo, kwa sababu tunaanza habari za nyota iliyopotea. Amen. Habari za nyota iliyopotea ndizo tunaanza leo, na lengo la masomo haya au za ufunuo huu ni kwamba watu wasitembee katika giza. Baada ya kusikia neno hili, lazima kile kilichopotea kwako kiweze kurudi katika jina la Yesu. Kwa sababu lengo la neno, Mungu anasema analituma neno na kuwaponya. Watu wanapokuwa ndani ya kujiuliza, kwa nini maisha yangu huwa hivi? Kwa nini maisha yangu haisonge? Kwa nini maisha yangu haina upenyo, haina mlango, haina watu wema? Sasa neno la Mungu linasema akalituma neno lake nalo likawaponya. Kwa sababu kama hujatambua mlango, unaweza kuzunguka miaka nenda rudi, kwa sababu hakuna mlango ambao utapitisha maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri kuwa mbele za Mungu. Na hapo tusome katika Mathayo mlango ule wa pili na mstari wa kwanza. Katika Mathayo mlango wa pili mstari wa kwanza. Na wale wanaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye MERVN TV na hata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, tunaendelea kuwakaribisha. Na kama kuna ndugu yako yuko mbali, unamwambia jiunge na maelfu za watu ambao wanafuatilia MERVN TV. Anaandika MERVN TV na mara moja atatupata. Na kama uko hapa simu yako ni kubwa, unajiunga kwenye mtandao wetu wa YouTube, unabonyea, unaandika Mtume Msafiri Baraka, mara moja utaone na kuuliza unajaa kujiunga, unasema ndio, naweka, nabonyeza kwenye alama nyekundu pale na utakuwa umejiunga. Kila tunapohubiri utaliona neno la Mungu linapotoka hapa kwenye madhabahu. Na ni wengi ambao wanatufuatilia katika mitandao mbalimbali, sio tu hapa, lakini wengi wako kwenye mataifa makubwa na wengine wako kwenye mataifa za Afrika, na wengine katika Asia, na wengine katika Europe, na wengine hata France, na wengine kuna wengine walituandikia wako Ubelgiji, ambao pia wanafata. Unajua watu wameenda kwa dunia nzima. Kwa hiyo sio tu tunapokuwa hapa tunawahudumia maelfu za watu ambao wanatufuata. Mathayo mlango ule wa pili mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mmajusi wa mashariki wakafika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshuhudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, Yerusalemu pia pamoja naye. Alifadhaika na Yerusalemu pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu, akatafuta habari kwao Kristo azaliwa wapi. Nao wakamwambia, katika Betlehemu ya Yahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Betlehemu katika nchi ya Yuda, humdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu o Israeli. Amen. Tunaenda kuliunga neno la Mungu katika kitabu cha Rutha au Ruthu. Katika Ruthu mlango wake ule wa pili na mstari wa 8 utaona neno lingine hapa, na baadaye tuende katika neno. Nitasoma mstari ule wa pili na ule wa 8. Naye Ruthu Mmoabi akamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote masazo ya masuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda. Yule nitakayeona nini? Kibali machoni pake. Na akamwambia, haya mwanangu, nenda. Haya mwanangu, nenda. Mstari wa 4, natazama Boazi akaja kutoka Bethlehemu, akawaamkia wavunaji akisema, Bwana akae nanyi. Nao wakamwitikia, Bwana akubariki. Kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyewasimamia wavunaji, na huyu je, ni msichana wa nani? Yule msimamizi aliyesimamia wavunaji akajibu akisema, ni yule msichana Mmoabi aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu. Naye akasema, tafadhali niruhusu kuokota mazao na kuyakusanya nyuma ya wavunaji katikati ya miganda. Basi nikaja naye ameshinda tangu asubuhi hata sasa, isipokuwa alikaa nyumbani kitambo kidogo. Basi Boazi akamwambia Ruth, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota masazo katika shamba lingine, wala usiondoke hata, lakini ukae pamoja
Hapa hapa karibu na wasichana wangu.
karibu na wasichana wangu. Macho yako na yaelekee konde, wala walivunalo ufuatane nao. Je, sikukuagiza vijana wasikuguse tena? Ukiona kiu uende kwenye vyombo, nawe uyanywe wanayoyateka hao vijana. Ndipo alipo sushudu akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako hata ukanifahamu mimi niliye mgeni? Naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyoyemfanyia mkweo tangu alipokufa mmeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliyozaliwa, ukawafikiria watu sio wajua. Tangu hapo Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamilifu au kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia nchi na chini ya bawa zake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeiburudisha moyo wangu na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mojawapo wa wajakazi wako. Amen.
Amen.
Nyota iliyopotea. Nyota kwa lugha nyingine ni neema. Kwa lugha nyingine ni kibali. Kwa lugha nyingine ni jambo lisilo la kawaida ambalo kila mwanadamu anazaliwa akiwa na nyota. Kila mwanadamu huzaliwa akiwa na nyota au akiwa na kibali au akiwa na utukufu fulani au na jambo ambalo liko special katika maisha yake. Na hii ndio inamleta anapokuwa duniani, ndio itampa kufanikiwa, ndio itampa kusonga, ndio itamtafutia hata watu wema katika maisha yake, ile nyota. Nataka tutajifunza kuona kama nyota imeibiwa au kama nyota imeibiwa au kibali kimepotea au kimefunikwa au kimezikwa, nini yatakuwa maisha ya huyu ambaye ameibiwa nyota na maisha ya huyu ambaye bado yeye anatembea akiwa na nyota yake au akiwa na kibali, akiwa na ushindi wake, akiwa na neema yake. Katika kitabu cha Mhubiri kinaongea, kinasema yeye apambanaye na wazazi wake, taa yake inazimika, itazimika. Ayo inaenda kuongea katika hekima za Sulemani. Mungu pia akamfunulia kwamba mwanadamu huzaliwa akiwa na taa, na ile taa inaweza zimika, na inasema inapozimika anatembea katika giza kubwa, anatembea katika giza kubwa. Ndio kinaitwa kipindi cha giza. Kwa hiyo yeye anakuwa kwenye giza kubwa kwa sababu nyota yake au taa yake imezimika. Kwa sababu kuna wakati aliinuka akapambana na wazazi wake, halafu kulingana na neno la Bwana, halafu taa inazimika. Na hata katika taa za nyumbani ukiizima kunaingia giza. Haleluya. Ukizima taa utaona giza. Utaona giza. Au ukileta kitambaa unaifunika taa, giza litaingia. Au ukiweka taa kwenye kitunga, unafunika kitunga, giza litakuwa na ile taa haitaonekana hata kama ni taa. Ndio maana Yesu hakunyamaza, akaongea akasema, hakuna washaye taa na kuitia chini ya kitunga. Akasema jambo lingine, taa iliyo mlimani haiwezi kufichika. Taa iliyo mlimani. Alikuwa anaongea habari za vipawa au habari za nyota au habari za kibali na neema, haziwezi kufichika au haziwezi kufichama. Amen. Angalia, tuanzie kwenye Mathayo. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Wayahudi, neno la Mungu linasema, tazama wamajusi kutoka mashariki wakafika Yerusalemu na wakamwambia Herode, wakamuuliza, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Nasi tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshuhudia. Mfalme akashangaa. Mfalme akashangaa.
Pamoja na Yerusalemu na serikali yake. Wakashangaa, atazaliwaje mtu mwenye nyota ya kifalme? Kwa nini Herode alishangaa? Herode alijua uwezo wa hawa watu, alijua nguvu ya hawa watu, na alijua nguvu na alijua urefu wa safari ambayo walitembea, na alijua kazi ya hawa watu. Sasa hawawezi kufanya safari isiyo na lengo wala isiyo na shabaha. Wakamwambia, tuliona nyota mashariki. Kumbe nyota inaweza kuonekana hata kama yule ambaye amezaliwa bado hajajitambua, lakini nyota, watu wengine, kuna wasomi wa nyota katika dunia hii, kuna wasomi wa nyota. Angalia nyota ya Yesu inaonekana mbali, watu mashariki ni mbali, sehemu za kule Iraq. Wakaiona nyota na wakaisoma kwa hekima na akili waliokuwa nayo, ikawaonyesha ile nyota jinsi inawaka, jinsi inang'aa, jinsi inakuwa ni ya mfalme. Na wako bado mbali, na wako bado mbali, kwa sababu hawa walikuwa ni wachawi, walikuwa ni wachawi, walikuwa ni wamazishie, walikuwa ni watu ambao wanasoma nyota, ni watu ambao, na hawa huwa ndio wanaiba nyota za watu wanapozisoma. Wakati mtu hajajitambua, wakati mtu hajajielewa, anaweza kaibiwa nyota. Na kujitambua ya kweli ni wakati mtu amemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wake. Wakati mtu hajaokoka, hajamjua Kristo, anaweza kuibiwa nyota yake. Kama hajajitambua, anaweza kaibiwa nyota yake na wale wasoma na wale ambao wanajua kile ulicho nacho, lakini wewe hujaweza kujipambanua na kujielewa. Hawa walitoka mashariki, wanajua ya kwamba ile nyota ni ya kifalme. Kwa uchawi wao, kwa utaalamu wao, kwa uganga wao, wakaielewa, wakaiona ile nyota na wakaisoma na kuitafsiri kwamba ile nyota ni ya kifalme. Na wakaanza safari. Na ile safari ilikuwa sio safari ya ndege, kwa sababu wakati ule kulikuwa hakuna ndege, wakati ule kulikuwa hakuna magari zinazoenda upesi. Kwa hiyo walitumia muda mrefu kutoka Iraki mpaka Israeli, walitumia muda mrefu sana. Na kuonyesha walitumia muda mrefu sana, neno la Mungu linasema walipomaliza kumweleza Herode, kwa sababu walikuwa wameikosa, walijua ya kwamba mfalme atawaonyesha, wakafikiria kwamba na mfalme naye pengine ameshaiona, lakini kumbe mfalme hakuwa na uwezo wa kuiona. Sasa alipokuwa wametoka, akawaambia nendeni Bethlehem. Baada ya kuuliza waandishi na makuhani na wahubiri wa wakati ule wa Kifarisai, akawauliza Herode, mnaposoma vitabu vya manabii, mnaposoma vitabu vya Musa vinaongeaje? Wakamwambia vimeongea Kristo atazaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi. Ni hivyo ilivyoandikwa kwamba ewe Bethlehem, wewe ni mji mdogo katika miji ya Yuda, lakini kwako atazaliwa mfalme atakayewachunga watu wake Israeli. Kwa hiyo akawaambia vitabu vimeeleza muende Bethlehem. Wakaenda, walipotoka kwa Herode wakaiona ile nyota wakafurahi. Wakaiona ile nyota, na ile nyota ikaenda ikatulia mahali mtoto yuko. Wakaingia wakamwona mtoto. Lakini angalia, mama ya mtoto hakujua, baba ya mtoto Yusufu na Maria hawakujua kwamba iko nyota imeonekana kule mbali. Watu wa Iraki wameiona, watu wa mashariki wameiona.
Unaweza kuzaa mtoto mwenye nyota pengine ya biashara, unaweza kuzaa mtoto aliye na nyota pengine ya cheo au ya siasa, nyota ya siasa au nyota ya kifalme, nyota au nyota ya mavuno, ya kuleta mavuno. Ni nyota mbalimbali ambazo watu wamezaliwa nazo. Hasa kulingana na utendaji wa kazi ndipo nyota ya kila moja huwa inaonekana katika kazi. Unaona mwingine amezaliwa na nyota ya biashara, mwingine amezaliwa na nyota ya ofisini, yeye kabisa ni kukaa kwenye ofisi. Wengine amezaliwa na nyota ya kufundisha, anafundisha kabisa watu masomo, anafundisha sayansi. Wengine wamepewa nyota ya kutambua. Kwa mfano wale wanaotengeneza ndege, wanaotengeneza makompyuta, wao wamepewa ule ujuzi, wamepewa ile neema, wamepewa zile nyota za kutengeneza vitu vya hali ya juu ambavyo sisi huwezi kuelewa wanatengenezaje ndege. Kwa sababu hivi vinawezekana. Ndio unasikia neno la Mungu nasema, Musa alipokuwa Mungu anawaambia wajenge hema ya kusanyiko, akamwambia nimeweka Bezaleli, nimeweka huyu ambaye Mungu akamwambia nimemwekea akili, nimemwekea neema, nimemwekea uwezo wa kutengeneza vitu kwa ufasaha, nimemwekea neema, nimemwekea nyota ya kutengeneza vitu Bezaleli, hatatengeneza vitu vya madhabahuni. Nimemwekea. Mungu mwenyewe anaongea na Musa, nimemwekea. Ase pamoja naye na mwingine akataja kama watu wanne watatu kwamba hawa nimewapa elimu ya hali ya juu ili waweze kutengeneza vile vitu. Sasa angalia, Yesu angekuwa nyota yake ingekuwa haizingirwe, wangeibeba na kuichukua, wangeibeba na kuichukua na kwenda nayo. Lakini hata kama alikuwa bado mtoto mdogo, kwa sababu ndani yake alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu kuichukua, ni vigumu kuibeba. Lakini kuna wengine wanabebewa nyota zao katika hali ya utoto, katika hali ya kutokujitambua, katika hali ya kutokujielewa, katika hali ya uovu na katika hali ya kutokumjali Mungu. Nyota za watu huenda, nyota za watu huenda. Na hawa watu wakiokoka, anashindwa kujielewa, anashindwa kujitambua, anafanya hili linakufa, anafika hapa kuna kufa, anafanya hili linakufa. Ni kweli ameokoka, lazima apate ujuzi wa kutosha kusema kipindi nilipokuwa katika giza, nilipokuwa katika uovu, nini nilipotea kwenye maisha yangu. Angalia neno la Mungu linasema mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Wewe unafikiri kilichopotea ni nini? Unaposoma neno la Mungu, kilichopotea ni nini? Kuna watu ambao wanasema mimi si niko, lakini wanakuambia umepotea na uko. Uwezo uliozaliwa nao, neema, kibali, huwa ndio kinapotea. Ni kitu cha kiroho ambacho wa macho ya kawaida haiwezi kukiona, lakini kinapotea, na kile ndicho Mungu lazima arudishe kwenye maisha yako. Haleluya! Kile kilichopotea katika maisha yako wakati ulipokuwa haujajitambua, kile ndio hivyo kirudi. Hivyo inabidi kirudi. Tunaona Yesu akasema kwenye nyumba ya Zakayo, akasema huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa maana mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Si Zakayo alikuwa na mali, alikuwa na vitu, alikuwa na ibaiba, alikuwa na nini, lakini kuna vitu, kuna kile kilikuwa kimepotea kwenye maisha ya Zakayo, kwa sababu kila mmoja aliongea vibaya maisha ya Zakayo. Kila mmoja alisema angalia, naingia kwa mtu ambaye hafai. Angalia, watu walikuwa wamejihadhari na maisha ya Zakayo. Waandishi, Mafarisayo walimjua ya kwamba Zakayo ni mtu mbaya, ni mtu hafai, ni mtu ambaye hastahili hata mtumishi kuingia katika nyumba yake, kwa sababu ya uovu aliyowatendea, kwa Sababu ya uovu aliyowatendea. Ndio Yesu akasema mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na akasema leo wokovu umeingia katika nyumba ya Zakayo. Lazima wokovu uingie ndani ya maisha yako. Kuna vitu vilipotea kwenye maisha yako, asubuhi ya leo lazima virudi katika jina la Yesu. Nyota iliyopotea lazima irudi. Kibali kilichopotea lazima kirudi. Tulipofanya dhambi tulipoteza vitu vingi, nyota zilizikwa, vibali vikazikwa. Unakuya kuokoka hakuna kwa kuanzia. Unajikuta kwenye jangwa tupu baada ya kuokoka, kwa sababu kuna vitu lazima virejee, virudi, vije tena kwenye maisha yako. Na hivi vitu visipokuja utashangaa. Na hii ni sababu za watu kukaa hata kanisani bila kitu chochote, kwa sababu hawajatambua. Wanasema nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Ya wao anaona mwili yake kuokoka, nimeokoka, kupumzika, kufanya uovu ndio kuokoka. Kuna vitu vya kiroho, kuna vitu ambavyo vinaweza kukuletea wajumbe wema vilipotea, ndivyo vinatakiwa virudi. Angalia ile nyota, ile nyota walipokuwa hawa wachawi wakaona hawana jinsi, wakaja wakafunga safari, wakibeba uvumba, wakibeba manemane, wakibeba dhahabu, na wakaja kumshuhudia, na wakaona kwamba ni nyota ya ajabu, hawawezi kuichukua. Wakaabudu, wakaacha dhahabu, wakaacha uvumba, wakaacha manemane. Hizi ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo ile nyota ikawa imebariki ile nyumba. Ile nyota ikasaidia Yusufu na Maria kuweza kujielewa katika maisha, kuweza kujitambua. Kuna nyota ambayo ikizaliwa katika nyumba yako, nyumba inapata heshima. Katikati ya watoto wako 6, hao watoto 10, hao watoto 3, kuna lia na nyota ambayo pengine ni ya uongozi, pengine ni ya kibali, pengine ni ya utajiri, na huyu ndiye atakuwa chanzo cha utajiri na neema katika nyumba yako. Sio wote. Na huenda ndiye anakuwa na vita, kwa sababu nyota huwa inaleta vita. Angalia mtoto bado ni mchanga, Herode mfalme, serikali inainuka kupambana naye kwa sababu amesikia kuna nyota ya kifalme. Mara moja mfalme akainuka na kuanza kupambana. Na hawa wazazi wasingekuwa na uwezo wa kutambua ulimwengu wa ndoto, Yesu angefariki. Mungu akawaambia vita vimeinuka kwa sababu wale wameeleza mfalme kwamba kuna nyota, na akapata kwa habari kipindi nyota ilianza kuonekana, na ikaonekana ikasema kuanzia kuzaliwa mpaka miaka 2. Kwa hiyo walitumia hali ya juu, walitumia muda mrefu kujipanga kuenda Yerusalemu. Ilikuwa zaidi ya mwaka wakijipanga na safari, kwa sababu Herode alianza kuua watoto kuanzia kama mwezi mmoja mpaka miaka 2 au miaka 3 kule, ndio akaanza kuua watoto tangu alipomhakikishia wakati nyota ilianza kuonekana. Sio kwamba waliona leo na kufika Israeli leo, ilikuwa muda mrefu, ilikuwa siku nyingi wako wanaiona na wakajiandaa. Na wangekuwa ile nyota ingekuwa na uwezo, wangeiba hata wako kule, wanaibeba, wanatuma mapepo, baadhi ya mapepo zao ili waibe ile nyota, lakini ikashindikana, ikashindikana, ikashindikana. Mtu aliye, unaweza kutambua namna gani mtu ambaye ana nyota, ambaye nyota iko, na mtu ambaye hana nyota, imeibiwa, haijarudishwa. Ukienda katika Ezekieli mlango wake wa 37 ukianzia mstari wa 10 na 11, Mungu anasema, tabiri juu yao uambie, nitawaondoa kutoka makaburi zao. Kwa hali ya mwili hawako makaburini, nyota zao ndizo ziko kaburini. Soma pale kitu utaona.
Utaona sasa anaongea juu ya watu walio hai katika ulimwengu wa nini? Katika ulimwengu wa mwili. Wako hai kabisa. Lakini anasema nitafunua makaburi zao na kuwatoa. Nitafunua makaburi zao. Sasa makaburi, ukisoma mstari wa 11, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Ninyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Hawa wanaoambiwa sio kwamba wamezikwa. Sasa Yesu anakuja kusema mwana wa Mungu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Si watu wako hapa, watu wako wanatembea, lakini Mungu anasema Ezekieli, nenda ukatabiri. Anasema mifupa iliyokauka, mifupa mikavu ni nyumba yote ya Israeli, ni nyumba yote. Haseme wale waliokufa zamani, anasema ni nyumba yote ya Israeli iliyoko sasa. Uwaambie ya kwamba utabiri na kuwaambia, uwahubirie, uwape neno langu ya kwamba nitawatoa katika makaburi yao, nitawapandisha kutoka makaburi yao, nitayafunua makaburi yao na nitawatoa ndani, nitawarudisha katika nchi ya Israeli, nitawajenga tena. Manake nitarudisha vile vilivyopotea kwenye maisha yao. Haleluya! Nitarudisha matumaini yao, nitarudisha vibali vyao, nitarudisha neema zao, nitarudisha maisha yao, kwa sababu walikuwa wanaishi, analima shamba, anavuna mwingine, anaoa mke, anabakwa, analala, badala ya kupata usingizi wanachamuka usiku. Kwa sababu ya nini? Walikuwa wamefika kipindi cha kumkosea Mungu. Sasa Mungu anawaambia ile mifupa itakaposikia neno langu, wale watu watakaporudi kwangu, nitawarudishia, nitawatoa kwenye makaburi. Kumbe mara moja vibali vyao, neema zao zikaenda makaburini. Sasa wanapotubu na kurudi kwa Bwana, ndipo sasa Mungu anasema atawatoa ndani ya makaburi. Lakini kwa hali ya nyama na mwili hawako makaburini, wanatembea, wanawake, wana makazi, wana mashamba, lakini mashamba isiyozaa, kwa sababu vibali huwa ndivyo vinazalisha. Neema huwa ndio inakokota watu. Neema huwa ndio inakokota watu. Neema ya kuvuta watu kwenye maisha yako, watu wazuri. Nitafunua makaburi yao. Kilichopotea sio mwili wako uliopotea, sio mwili na nyama uliopotea, lakini kuna vitu vya kiroho, kuna vitu vya thamani. Katika gari jipya kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa wengine wanaita karabia katika gari jipya, na hiyo iko inawekwa kwenye mwanzo wa ile nani inayopuliza moshi au ile shapma. Ndio unaona gari kuwa na mlio kabisa, mlio. Lakini ukienda kwa wale wanaoosha magari, wizi, wakiitambua wanaibeba, na hapo inabadilisha mungurumo, inabadilisha mungurumo, inabadilisha mlio kama wamebeba ile kitu. Ijapokuwa Iko pale, ile generator yake iko pale, injini yake iko pale, lakini angalia, kwa sababu ni kakitu kidogo tu, na kale kakitu tu kifika kwa wale wanaokajua watakupa $50 au $50 watakupatia haraka sana ukikatoa kwenye gari. Kuna wakati waosha magari walitoa, kumbe ilikuwa ni gari ya colonel. Sasa alikuwa anaelewa vile vitu, wakakatoa na wakafunga gari, kaendelea kuwaka. Lakini alipoingia kwenye gari akatambua kwamba huu sio mungurumo wa gari yangu, na akaanza kuwapiga fimbo, ndio wakaeleza kwamba wameibeba. Haleluya! Angalia jinsi maisha yako imebadili mungurumo, imebadili mulio, kwa sababu kuna kitu kimepotea kwenye lile gari. Kwa hiyo imebadili mungurumo wake, imebadili sauti ya kunguruma kwa gari, kwa sababu imebebwa kile kitu. Ndio wako watu iko neema inawekwa kwenye gari, na hii ndio inaleta mungurumo wa gari usiweze kubadilika, na ikibebwa inabadilika hata kama gari iko pale. Kwa hiyo Mungu anaposema mwana wa Mungu amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, si wewe uko? Twende tuokoe wenye dhambi. Watu wako tunakula nao, tunaishi nao, tunatembea nao, tunaongea nao. Wengine ni waume zetu, wengine ni wake zetu, wengine tunatembea nao, tunawafulia nguo, tunafanya vitu kwa ajili yao. Lakini sasa unasikia huyu amepotea, mbona yuko? Gari imebadilisha mungurumo kwa sababu wamechukua kitu ambacho ndicho kinaleta ibaki na mungurumo yake original ya yule aliyeitengeneza. Na sisi tulipotengenezwa na Bwana, alituwekea kitu kinaitwa nyota, alituwekea kitu kinaitwa kibali, alituwekea kitu kinaitwa neema, alituwekea kitu kinaitwa ukubali, kukubalika. Alafu hii tunapokuwa tunaenda katika dunia hii hatujajitambua, vinabebewa. Hao tunaenda kwa watu ambao wanajua maana ya maisha yetu, wanajua maana ya nyota yetu, wanaibeba. Kuna wengine hawajui hata kuna magari hapa hawaijui. Amen. Nilijua kwa sababu nilielimika kwamba gari, na nikaambia, huwa naambia wanaosha magari, angalieni, niko makini, kuna kitu kule nitatambua kama mnachukua. Huwa nawatayarisha ili wasije wakaiba, kwa sababu nilikuwa nimepewa ujuzi ule. Ninawaambia gari zangu zote huwa haziibiwi, kwa sababu tayari nalinda kile kitu sana. Na baada ya wakimaliza kuosha gari, naangalia kama ni ule ule mungurumo. Haya maisha yako yalibadili sura, yalibadili mwelekeo wakati walipoiba ile nyota. Wachawi wanaweza kuiba ile nyota. Walozi, wafumu, watu wabaya uliokutana nao wanaibeba. Ni nyota ya biashara, au ni nyota ya cheo, au ni nyota ya elimu, au ni nyota, unakuta kwamba nyota ya elimu imeenda. Mtu anasoma haelewi. Mtu anasoma. Kuna mama mmoja ambaye alileta watoto wake. Watoto anashindwa karibu mara 4 kwenye darasa moja. Kumbe watoto waliibiwa akili. Walikuwa watoto karibu 5. Wote tulipowaombea ilikuwa kumepita miaka 2. Watoto wanaanza kuwa wa kwanza, wanaanza kuwa wa pili. Sasa zile nyota zilirudi. Amen. Sasa angalia, Ruta akawa ameshikamana na Naomi. Akamwambia Naomi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu, utakapokwenda nitakwenda pale. Kifo ndicho kitatutenga na wewe. Usiniambie nirudi Moabu, tuende pamoja, kwa sababu nimetambua ya kwamba hata kama ulipigwa uliasi Mungu, lakini utakaporudi Bethlehem Bwana atafanya kitu. Mimi siangalie maisha yako ya leo, lakini naangalia ukirudi Bethlehem. Haleluya! Wakati ambapo Oripa amerudi, Alijua historia ya Israeli na akajua hawa watu walikatazwa wasiende Moabu. Kwa hiyo wao walikuja Moabu kwa jeuri. Sasa nienda naye kwa sababu ameamua kurudi kwao. Akaenda naye. Kumbe neema ya Bwana ikawa juu ya Ruta. Haleluya. Neema ya Bwana ikawa juu ya Ruta. Walipofika ilikuwa ni kipindi cha kuvuna, kipindi cha mavuno. Alafu akasema sasa tumefika, sasa tutakulaje? Tutaishi namna gani? Akamwambia ngoja mama, wewe bakia, wewe umezeheka. Ngoja mimi niende katika mashamba ya wanaovuna, nitakuwa napita nyuma yao, kila wanachoacha na mimi nitakivuna, ili angalau tupate jinsi ya kula. Akasema mwanangu nenda, Mungu akubariki. Akasema yule nitakayepata kibali. Kumbe Ruta alielewa kibali. Akasema shamba lile nitakalopata kibali ni lile nitawaomba mnaniruhusu na mimi nianze kupita nyuma yenu, niangalie kale mnakoacha, mnakodharau. Katika Israeli iliandikwa katika Torati na katika Kumbukumbu la Torati kwamba ukivuna shamba usivune kila kitu, kwa sababu maskini yuko atapita nyuma yako ili abebe. Yaani kama ni ngano, uache hizi fupi fupi na hizi zilizolala uziache, we kata hizi zilizo juu, acha zingine, kwa sababu masikini naye apate chakula kwenye shamba yako. Kwa hiyo sasa ndio ilivyoamriwa na sheria ya Musa na katika vitabu vya Torati. Sasa huyu akaenda kama masikini, kaenda kama maskini, na akaenda kule, akaanza, akafika kwenye shamba moja. Angalia neema inavyoongoza. Neema ni macho, nyote na macho, nyota ina macho. Neno la Mungu anasema kaenda kwenye shamba moja, hajui hata mwenye lile shamba, kumbe ni shamba la Boazi. Na Boazi ni mtu wa familia ya Elimeleki, ni mtu wa familia ya Maloni na Kilioni aliyekuwa mume wake. Yeye hakuuliza tu, akaenda akafika kwa wafanyakazi akawaambia, na mimi kama sheria ya Israeli ilivyo, mnaniruhusu nipite nyuma yenu nikivuna? Wakamwambia haina shida, haina shida. Yaani kwanza wale wafanyakazi wakashindwa kutomboka, kumfokea, wakashindwa kunena naye vibaya, wakamwambia haina shida, haina shida dada, wewe okota tu, tumejua kwamba ulikuwa na Naomi kutoka Moabu. Okay. Angalia mji tayari umeshamfahamu, imeshafahamu kwamba ametoka Moabu, watu wamefahamu. Akaokota, akaokota, akaokota. Wakati ya pumziko naye anapumzika tena nakuja. Akawa na bidii sana kuliko hata wafanyakazi. Boazi akatembelea wafanyakazi wake kutoka Bethlehem, akaja akawaambia, akasema mubarikiwe, mbarikiwe na Bwana. Nao akamwambia Bwana pia akubariki wewe. Sasa hajakaa na wauliza, na yule naye ni nani aliye nyuma yule? Wakamwambia yule tangu tulipoanza kuvuna naye ana bidii ya hali ya juu, naye kule nyuma naye iko na okota, ni yule msichana aliyekuja na Naomi, naye wakati ya pumziko iko napumzika kidogo tu, tena anaendelea, ana bidii ya ajabu. Unaona, anatetewa. Angalia boss hajakaa tayari, neema imemuita, imevuta roho yake. Roho ya mvuto ilikuwa juu ya Ruta, ikamvuta. Akaanza uliza, kauliza, kauliza, wakamweleza. Akaanza kumwita, njoo hapa dada. Akamwambia angalia, angalia dada, usiende kwa shamba lingine, usiende kwa shamba lingine, baki katika hili shamba ili upite nyuma ya wachungaji wangu. Akamwambia pia kitu kingine. Sasa neema ikaanza kuongea na Boazi. Wakati Ruta hajaongea, neema ikaanza zungumza. Nyota ikawa imewaka, nyota ya Ruta. Haleluya. Ikaanza kuongea, ikaanza kuongea, akamwambia angalia, angalia, usilete hata maji, ukunywa kwa maji ya hawa walioyateka. Wewe kuanzia sasa hautateka maji, utakunywa kwa maji ya hawa wajakazi wangu walioyateka, kwa sababu nimeambiwa tabia njema ulio nayo na maneno mema uliyomtendea Naomi tangu mume wake Walipokufa na tangu Maloni na Kilioni walipokufa uliovifanya, nimeambiwa. Akamwambia tayari hapa ubaki hapa.
Amen.
Akasema na chakula nacho ule kwa vyakula vyao, ukulie kwa sahani zao.
Yes.
Angalia neema inamleta hata kula kwenye sahani. Alikuwa tajiri Boazi, anasema na sahani zao ule kwa sahani zao, na akamwambia leta chombo chako na kumpatia. Haleluya. Naomba neema yako irudi katika jina la Yesu. Neema inafungua mlango, neema ina connect, neema inaunganisha mtu na watu wazuri na watu wema. Neema. Lakini yeye asiye na neema hukataliwa, hata rafiki zake humkataa, hata wazazi wanaweza wakamkataa, hata mme wako kama neema imepotea anakudharau, akuangalie. Hata neema unaweza kupoteza neema mbele ya mme wako. Huna neema na kibali mbele zake. Ukiwa na mme na mke, baada ya siku 90 huwa ni wa kawaida. Kitakachobaki pale ni neema na kibali. Utashitua watu wa nje, lakini huyu hapana. Inabaki neema. Na hiki wa mama hawajui na wa baba hawajui. Ndio mtu anaanza kusema, angalia sasa unipendi katika ule upendo ule. Ule ulikuwa ni upendo wa fiasae, ni upendo ambao hajui chochote, hajui makovu, hajui kovu zilizo juu ya mwili wako, hajui, anakuwa katika kuwaza, anakuwa katika kuwaza kwa sababu hajafumbua ukoje. Anapokuwa tayari amekutambua, kitakachobaki hapo ni neema, ni kibali ndio kitakuwa hapo kinakutetea mbele yake. Ruth akapata kibali na akamwambia Boazi, oh, nimepata neema katika macho yako. Boazi akaendelea, unaona, unaona. Kadiri anaongea na Ruth na kadiri upendo unaanza na neema inaanza. Akamwambia, umeburudisha moyo wangu. Kasichana kananyenyekea, kanaikala chini, kanainama chini, kanasema jinsi umeburudia. Akasema sijawahi kuona hata Maloni hajawahi kunibembeleza kama vile umenibembeleza. Mimi nilikuja kama maskini kwenye shamba lako, lakini angalia kibali kimekuja. Kibali unaweza kufika mahali kama mtu anayeosha vyombo, kama mtu anayetengeneza nyumba, lakini kumbe wewe ndio utabakia boss wa nyumba. Haleluya. Wewe ndio utabakia manager. Unaona, wanasema ya kwamba kuna ndoa ilifungwa hapa juzi. Kuna ndoa ilifungwa hapa juzi. Nilipofuatilia historia ile ndoa, yule msichana alikuwa ni mfanyakazi wa yule mama. Sasa yule mama alikuwa na kijana wake, ni tajiri, alikuwa na kijana wake. Lakini kadri alivyoona tabia ya huyu binti, wametumika naye muda mrefu kwenye biashara. Sasa kijana wake akampenda. Wamama wakasema umebarikiwa sana, kwa sababu huyu ni mfanyakazi wetu, lakini ni zaidi ya mfanyakazi. Alifunga ndoa ya heshima hapa mwanzo wa mwezi huu. Haleluya. Ikamfikisha kwenye ndoa. Alikuja kama mfanyakazi wa yule mama, lakini angalia kijana wake akamchumbia, na leo wako kwenye harusi, karibu wiki 2-3 hizi wako kwenye ndoa. Neema ikapasua mlango. Neema inapana njia. Njia haiko, lakini neema, nyota huwa inapana njia. Utajiri unakuja kupitia nyota, kupitia kibali. Na kinapopotea unakuwa kwenye giza kubwa. Hata unaweza ukajieleza, hakuna anayeshika maelezo yako kwa sababu huna kibali. Unatumia muda mrefu kujieleza, lakini kukamatwa na unatumia muda mrefu. Lakini mwingine hataki kujieleza, anafika mara moja nyota yake na inawaka. Inawaka. Tofauti ni wewe unatembea kwenye giza, yeye yuko kwenye nyota. Ruth akamwambia kitu, akasema mimi sistahili hata moja, sifanane hata wafanyakazi wako, vijakazi wako, mimi napataje upendeleo?
Tamka neema. Akasema neema gani naipata kwako wakati hata haukubembeleza vijakazi wako wanaokuvunia shamba, lakini mimi niliyekuja kama mjane, kama mtu ambaye hajulikani, nimekuvutiaje Boazi? Akasema hii ni neema. Usicheze na neema. Neema huwa inafungua milango. Angalia neno la Mungu linaongea katika Mwanzo. Inaongea kwamba Yusufu alipokuwa ameuzwa na ndugu zake na amefika kwenye mikono ya Waismaeli. Waismaeli walikuwa wakampeleka ndani ya soko, na alikuwa ndani ya soko. Lakini angalia neema jinsi ilivyomfuata, hata kama amekwenda kuuzishwa, lakini neno la Mungu linasema neema ikamwangukia, akatokea mkuu katika wakubwa wa Farao, ndiye akaweza kumpenda, akamwangalia akasema niletee huyu ndiye awe mtumwa. Wakati wengine wako wananunuliwa waende walime mashamba. Ilikuwa ni soko ya watu, soko ya watumwa. Lakini angalia mwenzako, yeye ananunuliwa na mtu mkubwa, na yule mtu mkubwa anamnunua na anasema huyu atakuwa katika nyumba yangu. Inasema akampenda. Mtu kwanza walikuwa wanafungwa, wanatoa, wanakuuzisha, wamekutoa mavazi ili waone kama uwezo. Sasa yule ambaye anakununua anaanza angalia misuli, anakugusagusa, anaangalia kama nyama hizi zinakamata vizuri, nyama hizi zinakamata vizuri kama kwa kazi ambayo atakayokupa. Lakini angalia huko mtu wa shida. Lakini angalia Yusufu akapendwa na Potifa kwenye soko. Na siku ile Potifa kaenda kwenye soko mwenyewe, badala ya kutuma watumishi, yeye mwenyewe akaenda kwenye soko, kwa sababu kuna mtu wa neema, na ile neema inaruhusu siku ile Potifari aende kwenye soko ya wafungwa, ya watumwa, kwa sababu kuna mlengo. Neema. Na sasa hapa ukisoma mstari wake wa 39, ile mstari wake wa 4 katika sura yake ile ya 39, 39 mstari wa 4 inasema Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na yote yaliyomo akaweka mkononi mwake. Unaona? Inasema Yusufu akapata kibali, akapata neema, inaitwa neema au kibali, akapata neema. Neema. Sema neema. Sema neema yangu iliyopotea leo irudi katika jina la Yesu. Neema yangu iliyopotea kipindi nilipotembea kwenye ujinga, naiomba irudi kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Neema itakufanyia address. Neema itakufanyia nafasi. Akapata neema katika macho alipofika pale kwa Potifari. Akapata neema, alikutana wengine watumwa, lakini ile neema akawa mkubwa wao wa wengine watumwa. Na isitoshe akaona neema inaendelea kuongea, akamwambia wewe unachungulia, unakuwa mkuu wa mali yangu yote, mambo ya benki na mambo ya watoto, mambo ya mifugo, kila kitu changu chote. Biblia inasema mpaka Potifari akamwamini, akajua tu chakula anachokula yote kaiweka ndani ya mikono ya Yusufu, kwa sababu neema. Yusufu angekuwa anapigwa kwa sababu mtumwa alikuwa anapigwa, anatumika kipigwa, sio kitu, lakini anapata neema. Anapata neema, na alipopata neema akakaa salama katika ile nyumba.
Baada ya kupigwa akakaa salama, akaanza nunuliwa nguo nzuri, akaanza nunuliwa, akaanza Potifari akampenda, akawa kwenye meza yake, akampatia, akakuwa anamhudumia kwenye meza, na akampa kaunti zote za benki kwa sababu ya neema. Na isitoshe alipotoka pale, neno la Mungu linasema akaenda kwenye gereza. Biblia inasema akapata neema kwenye macho ya mkuu wa gereza, na mkuu wa gereza akamuweka juu ya wafungwa wote, na katika ile gereza ndipo akapata nafasi ya kutafsiri ndoto za wafungwa wawili wa siasa ya Herode, ya Farao. Neema hata kwenye neema, hata kama unapita kwenye mapito, neema inakuwaka iko. Utakuta watu wanakutupa, wengine wanakukubali. Watu wanakutupa, wengine wanakukubali. Wanakutupa hapa, hao wanakukubali. Wanakutupa hapa, wakati bibi ya Potifari anakutupa, unaenda kwenye gereza pale, tena roho zao zinamkubali, zinamkubali bila kuuliza wengine. Mkuu wa gereza akamuweka juu ya wafungwa wengine. Anasema huyu mtu, angalia sasa jambo la mwisho, alipofika kwa Farao akasema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu ni ndani yake? Akauliza, ninyi wachawi muko hapa na kila mtu yuko hapa, mumeshindwa kutafsiri ndoto, tupate wapi mtu kama huyu ambaye ndani yake munaishi Mungu na hekima? Wote wakasema awe waziri tu. Bila nini? Bila uchaguzi akawa waziri mkuu. Neema ikampeleka kwa sababu ile nyota aliilinda. Unaona vita vilivyokuwa katikati yake na ndugu zake ilikuwa ni nyota, ilikuwa ni neema, ndio ilikuwa inaleta vita. Neema huwa inaleta vita. Na vita vilivyokuwa katikati yake na mke wa Potifari ilikuwa adui anataka, kwa sababu ingekuwa angelala na mke wa Potifari, nyota ingepotea. Nyota ingepotea. Amen. Ndio maana wachawi akitambua nyota yako atakufuatilia, yuko tayari kulipa gharama yoyote, bora bebe nyota yako, kwa sababu amejua ni ya biashara, amejua ni ya neema, amejua ni ya mafanikio. Yuko tayari kusema nitakupa hata gari, nitakupa hata dola 1000, nitakupa, nitakuweka vizuri, nitakununulia nyumba, kwa sababu anajua unabeba nyota, kwa sababu wachawi wanajua faida ya nyota na faida ya neema. Sasa watu wengi huwa nyota zao zinatumikishwa bila wao kujua. Na mtu ambaye nyota yake inatumikishwa na imezikwa au kufunikwa ni mtu ambaye akifika mahali hata watu walikuwa wanaongea wanakata, wanaanza kuchomoka moja moja baada ya mwingine. Unajikuta mumebaki wawili pale, na yule anamwambia acha na mimi niende nyumbani, na wewe unatoka kwa aibu kubwa, kwa sababu wewe huna nyota, huna kibali. Unaweza kufika kwenye biashara, unaona unakosa mlango, unakosa mtu wa kukuongoza, unakosa mtu wa kukuongoza, wewe ni kipofu. Unakuwa kama Elima ambaye alisema mnipe mtu wa kuniongoza, baada ya kuwekewa giza kwenye macho yake. Unakuta kwamba wewe unafika, hata unaweza kufika mahali, hata ukaenda kwenye karamu, hata kama wewe ndiwe unalengwa katika ile karamu, pako utapata aibu kwa ile karamu. Ijapokuwa wewe ni shangazi au wewe ni mjomba, utapata hao, labda kiti yako inaweza ikakatika. Mtu ambaye hana neema inakatika. Kumbe wamekiweka kiti, tulisahau kwamba kinakatika. Ni kwa sababu likosa neema ndio ikaongoza wale watu watakayekaa hapa. Hana neema, muwekeeni kiti ambacho kinakatika. Unakuta unaanguka chini, vitu vyote vinaonekana, inakuwa shida. Yaani watu wanasema wana nini ni ba, unaona. Wanatoka na ile habari yako. Yaani unadharaulika hata sokoni.
Leo wanasema
Mtu ambaye hana neema hata neza amefungwa kikwembe vizuri, lakini kitafika mahali kinadondoka. Watu wanashangaa, vitu vya ajabu hutendeka kwa watu ambao hawana nyota.
Akienda watu wameleta chakula, unaona kwamba anasahauliwa, anaweza kasahauliwa na ni yeye ndiyo mlengwa, anasahauliwa. Yaani wanamrudisha hata nyuma. Nyuma wanaambia yule mliyerudisha, wanamtayarishia kiti, lakini wanaona mwenyewe alikaa kwenye kiti chake ni mtu ambaye hastahili kuinuliwa kutoka kwenye kile kiti. Wanamuundia nyingine ambayo sio ile aliyoandaliwa mwingine, kwa sababu neno la Mungu linasema atapangiwa nafasi mwingine ndiye atakaa kwenye ile nafasi, kwa sababu neema yake, nyota yake ilibebwa kipindi cha giza, kipindi cha uovu. Sasa Biblia inaposema, neno la Mungu linaposema mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kuokoa, lazima uelewe nini ilipotea kwenye maisha yangu. Maisha yangu ya kawaida ikoje? Hata mtu asiye na neema, hata watoto aliyowazaa anaweza kosa kibali kwenye macho yao. Watoto uliowazaa, unatumia maneno ambayo wengine wanatumia haina neema hata mbele ya watoto wako. Unasahauliwa kabisa kwa sababu wewe ni katika giza kubwa. Unasahauliwa. Wakati wengine wanapita haraka, wewe unashindwa kupita kabisa. Hata mkiitwa kwenye karamu, wewe unakuta kwamba hata ulijipanga, hata ulifika mbele ya wakati, wanakuambia tutaingia nyuma. Tutaingia nyuma, unasema nitakuwa niko napumzikia ndani, wanakupa kiti nje. Na wakati watu wanataka kuingia, unasikia mkojo, unaenda kule pembeni, wanaanza kuingiza watu. Unakuta mstari mzima wanakuambia nenda kule nyuma, unaenda kule nyuma, nenda kule nyuma. Unakuta mstari umejipanga, watu wameanza kuingia. Umekawia kule kwenye toilet. Unajiuliza mbona nilikuwa nakaa tu, au nasinzia kidogo, mbuzi zinabeba vyakula vyako au tomate zako, hata kama haviliwi unakuta inakanyaga kanyaga zile tomate, inakanyaga na kalanga pupu na sinia, unaifukuze na piga yote chini, kwa sababu neema haipo ambayo inaweza kukusaidia. Vitu vinaharibiwa, unaingia katika hasara ambayo hukutarajia, kwa sababu taa yako inazimika. Sasa utajuaje? Ni haya maisha. Ndio maana unapokuwa, ndio anasema mtajua kweli na kweli itawaweka huru. Ninyi ni wanafunzi wangu, nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Lazima upate maarifa inayohusu maisha yako. Nini ilipotea? Mwili uko pale. Nini ilipotea kwenye maisha yako mpaka hata watoto wako washindwe kukuelewa? Neema itakukubalisha hata mama hayupo. Huhitaji mtu kukutetea. Watu wanakuona na wanakukubali. Angalia, Biblia inasema Esteri alipoingia akakubalika katika macho ya shangazi, akamkubali ule Hegai, akamkubali. Inasema na wengine wasichana nao akapata neema katika macho yao. Neno linaongeza inasema na akapewa nafasi ya kipekee, akaondolewa katika nafasi za jumla, katika nafasi za kinzaka, akawekwa nafasi yenye iko private part, akawekwa pa kando na wengine. Na neno la Mungu linasema akapewa watu 7 wa kumhudumia. Neema ikampa watu 7 wa kumhudumia, watu 7. Wasoma katika mlango wa Esta, mlango wa pili, inasema akapata, wakampa watu 7 wa kumhudumia. Anasema akapata kitu kwa urahisi. Inaongea vizuri neno la Mungu. Akapewa kitu kwa muda unaofaa na kwa wepesi, kwa sababu ya neema. Alipata neema ndani ya mtu ambaye alipewa alinde watu. Yeye sio mwana waliwali, walikuwa watoto wa magavana, watoto wa mawaziri, watoto wa familia za kifalme. Lakini angalia neema akaipata machoni pa huyu mkuu wao.
Na pia wengine wasichana wengine nao wakamthamini. Sasa neno la Mungu linasema ilipofika zamu ya Esther, Biblia inasema neema ikawa juu yake. Inapofika zamu yako ya biashara, lazima neema iongee na watu, lazima neema iongee na watu. Neema ikuletee watu kwenye biashara ambao watakuongoza. Neema ikuletee watu kwenye huduma, kwenye kipawa chako. Neema ikuletee watu. Neema ilete watu. Neema inaacha hata watu wanakupangia pesa mahali ambapo huko. Wewe soma hapa utaelewa kitu moja hapa. Nimalizie katika Esther mlango wa 2 mstari wa 16. Ndio utaona hapa neno la Mungu linaongea habari ilipowadia au ilipotimia zamu ya Esther. Hata ni mtu ambaye hajulikani, na neno la Mungu anasema hata kabila lake haikulijulisha. Lakini angalia mstari wake ule 15. Lakini ukianzia mstari wa 8 ndio utaona kile nilichoongea. Anapata kibali ndani ya yule mkubwa ambaye aliwekwa kuandaa wala mabikira, akapata kibali na macho. Kila aliye, inasema kila aliyemuona alimkubali. Kila aliyemuona hajamtendea wema, hajamtendea. Kila aliyemuona alimkubali. Kila aliyemuona. Kila aliyemuona. Mstari wake wa 15 katika Esta mlango wa 2. Hata ilipowadia zamu ya Esther binti Abihaili, mjomba wa Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu ila vile vilivyoagizwa na Hegai msimamizi wake mfalme, mwenye kuwalinda wanawake. Naye huyu Esther alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona.
Amen.
Sema wote waliomuona.
Wote
Machoni pa wote waliomuona.
Machoni pa wote.
Basi Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebeti, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema. Sema naye akapata neema. Naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Inasema akapata neema na kibali.
Amen.
Sema kibali.
Kibali.
Unakosa kibali mama, mpaka hata mume wako huna kibali. Kwenye biashara huna kibali. Sasa biashara itaendaje haina kibali? Yaani unakuta kwamba mnalima na wengine, lakini wewe panya zinatoka kwenye misitu zinakakamia mpaka shamba la kwako ukose mavuno, kwa sababu wewe una kibali ambacho kitazuia panya, kitazuia sungura wa pori wasile mimea yako. Paka sungura wa pori wanaongozwa paka wa ile mimea. Wakati mmelima na wengine, yako ni ya katikati, lakini yako inaliwa. Ndege zinakuja zimeongozwa kwamba huyu hana kibali, zinashindwa kutambua mashamba mengine mpaka shamba lako ili mavuno. Wewe ndio unatumika chini ya hasara kwa sababu neema haipo. Mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Nao walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wao. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kilichopotea mtaifahamu kweli na mtakuwa huru. Haleluya. Akapata kibali na mfalme akampenda kuliko mabikira wote. Ilikuwa hivi, Watu wengine wanashindwa kuelewa. Ilikuwa kama wale mabikira walikuwa wanaandaliwa karibu miaka miwili na kitu. Sasa yule bikira atakayekuja, Ahasuero atalala naye usiku kucha kimwili, na kama hamfurahie ule amekuliwa bure. Ndio ilikuwa hivyo. Sasa angalia, sheria ya Wayahudi ilikuwa kwamba mtu lazima awe bikira ndio aolewe. Sasa Esta akitolewa ubikira bila kuolewa, maana maisha yake yameharibika. Sasa Ahasuero alikuwa analala nao usiku kucha. Tena unajua mfalme wa wavuta bangi hajui Mungu. Sasa usiku kucha ndio asubuhi anakurudisha na anasema simpendi, lakini amefanya nini? Amebeba ubikira wake, amebeba nyota yake, amebeba neema yake. Kwa sababu neema huenda kwa tendo la ndoa likitendwa bila utaratibu. Wachawi wengine huwa wanaandama watu ili wabebe neema zao. Watu wote wafanye uzinifu tu kujifurahisha kimwili, lakini ni jua kubeba neema zile, kuokota okota neema za watu. Ndio maana hutakiwa kufungua mwili wako kwa kila mtu, kwa sababu hii ndio utalia kwa machozi kama Esau. Alishindwa kurudisha neema iliyopotea kwa sababu Yesu alikuwa bado hayupo. Hata alitafuta kwa machozi haki yake ya kuzaliwa, haki yake ya mzaliwa wa kwanza aliikosa. Biblia inasema akatafuta kwa machozi, lakini machozi yake haikurudisha kilichopotea, kwa sababu tayari kimeenda. Mwenyewe akachangia kiende, mwenyewe akachangia kiende, mwenyewe ukahusisha haki yako kwa $100. Angalia sasa unasumbuka. Na isingekuwa neema ya Mungu na ufunuo wa neno la Mungu, kama utakufa kwenye giza kubwa kwa sababu ya furaha ya siku mbili au siku moja, wakakupa $100 ukanunua kalipapa na kingine, lakini angalia vimekugharimu kukosa neema. Sasa Esta inabidi yeye amemjua wa kwanza mara moja ambebe, kwa sababu huyu ni mwana wa Mungu, kuna neema juu yake. Yeye ni zaidi ya watoto wa maliwali, neema ya Bwana. Yeye alilinda ubikira kwa sababu kwa mujibu ya sheria ya Wayahudi, lakini hao walilinda ubikira wao bila mwelekeo wa Mungu, lakini yeye alikuwa na mwelekeo wa Mungu, na akachukuliwa na akamvika taji ya kifalme. Na angalia, kulikuwa sheria kwamba mfalme mpaka aite mke wake ndipo ataweza. Ilikuwa mfalme anaishi haite mke wake kila siku, yeye halale na mke wake kila siku. Hata leo wafalme usifikiri tu wanalala kama sisi, kwamba tu kila siku tu rais wa nchi alale na mke wake. No, mizaa isiwe nyingi, wasimsumbue. Sasa ikafika wakati anaomba rehema juu ya ndugu zake. Wakamwambia, mbona sijaitwa kwa mfalme na kipindi hiki na muda wangu wa kuitwa mbele ya mfalme hujafika? Wakamwambia, nenda na neema, neema itakutetea. Alipokwenda na neema, wakamnyoshea fimbo, haleluya, ili asife. Fimbo ikanyoshwa, fimbo ya neema. Wakati alienda kinyume cha taratibu, akaenda kinyume cha sheria za Waamedi, neema inavunja sheria zingine, kila sheria iliyowekwa ili usipite, sheria za wachawi, sheria za wafumu, sheria za wanande, sheria za kikabila.
Hallelujah. Amen. Amen.
Neema ya Bwana itakuvusha kila sheria iliyoweka ikupige, haitakupiga, haitakupiga.
Amen. Asante Bwana. Amen.
Sheria iliyowekwa ikupige, haitakupiga, kwa sababu neema ya Mungu, fimbo ya neema iko pamoja na wewe.
Amen. Yes.
Akamnyoshea fimbo na akapendwa. Watu wakashangaa wenyewe, waliangalia mfalme, manake utu na mchangamki. Sheria ile ilikuwa haina mke wa mtu, kwa sababu amekuja kinyume cha taratibu, kinyume cha sheria, hajaitwa. Kulikuwa muda ambao mfalme anapaswa kuwa na mke wake, lakini kile kipindi hapaswi kuwa naye. Lakini akaona sina, acha niende. Akaenda amejivika nguo za kimalkia, wakamnyoshea fimbo na kumwambia nena haja yako. Akamwambia njoo na kuhitaji nyumbani.
Nimeandaa karamu, muje na Hamani, muje mule. Wakaja wakala, akasema tena kesho njoo. No, unaona kwamba neema anaanza kuweka mibeko sheria zake, anaanza kuongea kwa mamlaka, kwa sababu neema imempa mamlaka, kibali kimempa mamlaka. Anamwambia tena kesho njoo, wanakuja na akaongea haja yake. Wakamwambia hata nusu ya ufalme. Neema wanamwambia hata nusu ya ufalme ndakupa. Niambie unachotaka Esther, haja yako na ombi lako ni nini, na nusu ya ufalme ndakupa. Akamwambia tena kesho njoo. Yeye anaona kwamba anadeka kwa sababu ana neema. Amen. Na akapewa ile neema. Akasema huyu Hamani, na akatundikwa. Mfalme akawa haone hata cheo cha Hamani, akasahau mazuri Hamani na kusema mtundikeni. Nataka kunyosha kwenye kipenzi changu kinachofurahisha moyo wangu. Bangu lifanya vizuri kuvunja sheria. Haleluya. Neema itakuletea watu wazuri. Lakini unapokosa neema utalia kaka. Pako na sumbuko, utajieleza. Mwisho wanakuambia nenda tutaangalia. Wanakufukuza kabisa. Wakufukuza utoke kabisa kwenye macho yao. Hawataki kukuona. Watu hawataki kukuona. Watu hawataki kuona maisha yako kwa sababu una neema kaka. Una neema mama, una neema dada. Una neema. Leo hii tunataka neema ya Mungu irudi kwenye maisha yako. Kila kaburi lolote Mungu amesema nitafunua makaburi yaliyomeza neema zenu, yaliyomeza vipawa vyenu, yaliyomeza zawadi zenu, yaliyofunika mablangite za uchawi zitatoka, na sura zote mlizobebeshwa zitaondoka. Mubaki na ile sura ya neema katika jina la Yesu. Wako wapi wana wa Mungu ambao lazima leo wafunguliwe kutoka minyororo, kutoka mashimo, kutoka milima, kutoka mahali pote walikofunga neema yako? Kila anayetumikisha nyota yako kwa biashara lazima leo hata sandire moto, hata sikia moto, hata sambaratika katika jina la Yesu. Hili neno halitamwacha mzima. Lazima neema yako irudi leo kaka. Lazima kipawa chako kifanye neema. Vipawa ndio vilitambulisha watu. Angalia, una kipawa lakini kiko kwenye giza. Kiko kwenye giza. Wewe unajua manabii, lakini angalia unabii unaofanya kwenye giza. Vipawa vya Mungu. Simama kwa miguu yako tuombe. Kwa sababu tumeingia kwenye neno hili, tutaendelea Jumapili. Lakini acha tuombe Mungu. Kwa wewe uliyeingia, weka mikono yako juu. Sijui kama unanielewa au hujaelewa. Utaelewa kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapa. Utajielewa na maisha yako. Angalia maisha yako jinsi yalivyo. Unapoitwa kwenye karamu, unapoitwa mbele ya watu, unajaribu kujieleza, unajaribu kuongea maneno mengi, lakini hakuna ukubali. Unajaribu kujieleza kwa sababu wewe hauna nyota. Unaangalia hakuna kitu, mtu anakuangalia anachukia. Kila mahali, siku mbili dejo umepata maadui pale. Yaani unakuta kwamba ni shida kabisa. Uso wako hauna kibali. Wakati mwingine hajajulikana hata kabila lake anapata kibali. Na watu ambao hawajui hata kabila lake. Lakini wewe umetaja kabila lako, lakini kibali hakuna, hamna. Umeongea hata habari za baba yako. Umeongea hata habari za watu wako, lakini hakuna kibali. Angalia mwenzako hajaongea kabila lake, hajaongea hata Mordekai kwamba ni Myomba, lakini angalia kibali. Ndugu yake wa kike hayuko, ndugu zake wa kiume, yeye ni yatima, lakini yatima aliye na neema, yatima aliye na kibali, yatima aliye na nyota ambaye inaongea kwa niaba yake, inampasulia njia. Biblia inasema na zawadi ya mtu inampa nafasi na inamuingiza kwenye roho za wakubwa. Shangilia Bwana, zawadi yako kuanzia leo ikupeleke kwenye watu wakubwa, ikuingize mahali ambapo ulishindwa kuingia, upaingie katika.
Neema yako, zawadi ya mtu inampa nafasi, inamkutanisha na watu wakuu.
Kwa wema wako Bwana. Asante kwa neema na kibali chako. Asante.
Huo ndio neno la Mungu linaongea. Na hii zawadi ni nyota ya biashara itakuiketisha pamoja na urais wa nchi. Wako wafanya biashara wanakuwa kwenye bunge ila hawakuchaguliwa, lakini kwa utajiri walio nao wanakaa bungeni. Kila bunge za dunia matajiri ambao wamekamilika kwa pesa wanakaa kwenye bunge ili waone sheria nao watunge kwenye sheria za nchi ili mali yao yalindwe. Zawadi ya mtu, hata kama wewe ni mwalimu, inatoa kukuleta kwenye watu wakubwa. Ndio Mungu anajua kupana zile neema kwa kanisa. Ndio akawaambia hamtakuwa mikia, ninyi ni vichwa, kwa sababu atawapa vipawa, atawapa neema ambazo zitaruhusu msiwe mikia. Unafanya biashara inaenda, lakini angalia miaka uliyofanya biashara, mfungwa kabisa. Na unatulia, tunasema unatulia, unatulia. Tunatafuta kiasi cha watoto kipi wakati ambapo unapigika? Unahitaji kubadilisha mfumo wa kuomba na kumwambia kilichopotea kwenye maisha yangu lazima kirudi, ili nami niwe mzima. Ndio unakumbuka Yesu alikuwa anaambia mtu, anasema uwe mzima. Kwani yeye si mzima? Anasema uwe mzima, uwe mzima mama. Mzima kimwili ni kwamba mtu anakuanza miguu mpaka kichwa. Ndio wanasema yule ni mtu mzima kabisa. Watu wanasema mtu mzima ni kukomaa. Sio mtu mzima. Mzima ni kurudishwa kile kilichopotea. Sasa niko mzima, mtu mzima mtu mzima, mko mzima. Hiyo sio mzima. Weka mikono juu, sema Jehova, katika jina la Yesu.
Jehova, katika jina la Yesu.
Neno lako nimeliamini.
Neno lako ni
Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Nimeamini nilizaliwa na nyota.
Nimeamini nilizaliwa na nyota.
Ninaamini nilizaliwa na neema. Nilizaliwa na kibali.
Nilizaliwa na kibali.
Na kile kibali kingali mahali pote kilifungwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Na kile kibali mahali pote kilifungwa ya Yesu Kristo.
Ninaenda mahali kibali changu kilifungwa, naenda kukitafuta katika ulimwengu wa roho.
Ninaenda mahali kibali naenda kitafuta katika ulimwengu wa roho.
Ninasafiri mahali kibali changu kimefungwa, nyota yangu ilikofungwa, naenda kuitafuta katika jina la Yesu.
Ninasafiri mahali kibali changu kimefungwa, nyota yangu ilipofungwa, naenda kuitafuta
Neno lako limeniambia Yesu Kristo ulikuja kutafuta na kuokoa maisha yangu na kilichopotea kwenye maisha yangu wakati wa ujinga kirudi sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
ulikuja kutafuta kuokoa maisha yangu kilichopotea kwenye maisha yangu.
Neema iliyopotea, kibali kilichopotea, nguvu iliyopotea, upako uliopotea, neema iliyopotea, uzima uliopotea lazima irudi leo katika jina la Yesu.
Neema iliyopotea
Jinsi napiga mikono, narudisha chochote kilicho changu, haki zangu za kuzaliwa, haki zangu za kuzaliwa zirudi tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haki zilizopotea, kibali na nyota zilizopotea, zilizoharibiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Ninakataa kuonewa katika jina la Yesu. Neema iliyopotea, neema iliyopotea, kibali kilichopotea, uzima uliopotea, mbegu iliyopotea, chochote kilichopotea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema iliyopotea katika wakati wa uovu, wakati wa dharuba, wakati wa uovu, unarejesha.
katika jina la Yesu,
Mungu wa marejesho, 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 Mungu wa marejesho katika jina la Yesu.
mahali pote ulipo, kila mahali pote ulipo, katika jina la Yesu,
Kilichopotea kwenye maisha ya wanawake na wanaume walioko mahali hapa, wanaotufuatilia kwenye mitandao, kirudi kuanzia leo katika jina la Yesu. Kilichopotea kipatikane tena, kilichozikwa kifufuke tena katika jina la Yesu.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kilichozikwa, umesema Bwana, rekeposhaka katika jina la Yesu, Shetepa, katika jina Yesu, katika jina Yesu, kilichopotea, kilichofunikwa, nyota iliyofunikwa ifunuliwe leo katika jina Yesu, ifunuliwe leo katika jina Yesu. Kila giza iliyofunika maisha ya watu, wewe ni nuru. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Yesu ni nuru, Yesu ni nuru, Yesu ni nuru.
Lazima nyota mahali ilipokomba ianze kurudia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila giza yote itoweke kwenye njia, kwenye maisha, kwenye mashamba, kwenye miili yetu, kwenye sura, giza iliyowekwa pa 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 katika jina Yesu.
Ya. Uko naenda, uko nazama katika roho, uko naita ile nyota, uko naita ile kipande mahali iliwekwa, zama, enda, enda katika roho.
Kila giza, kila giza, kila giza, kila giza, kila giza, kila giza
Jesus.
kwa jina la Yesu. Amen.
Oh Jesus.
Weka mikono yako juu. Tunaenda kuondoa vifuniko.